Niliwaona watu hawa wakilia na kusema, hatujafa, tuko hai. Kwa nini watu wanatulilia? Ndugu, wapendwa wao walikuwa wakiwalilia kwani walikuwa wamekufa. Lakini roho hizi zilizokufa zilikataa kukubali kwamba walikuwa wamekufa. Mara nikaanza kuelewa kuwa mimi pia nilikuwa nimekufa kama watu hawa. Nilipogundua kuwa nimekufa, nilishtuka na nikaanza kulia. Nililia na nikaanza kuomba, nikimwambia Mungu, Bwana unikumbuke, nilikutumikia wakati wa uhai wangu hapa duniani. Wapendwa, ni wakati nilikuwa naomba na kuomba rehema, ndipo niliona mwangaza mkali ukishuka kutoka mbinguni. Mwanga ulikuwa ukiangaza na kunishukia. Wakati mwanga huu uliposhuka na kunifikia, niliona kuwa mwanga huu ulikuwa ni mtu. Kwa kweli alikuwa Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Nilijua kwamba alikuwa Bwana kwa sababu kwenye paji la uso wake kulikuwa na jina lake, na juu ya kifua chake kuliandikwa Mfalme wa Wafalme na Bwana wa Mabwana. Bwana aliniambia, mtumishi, niliahidi miaka mingi iliyopita kukupeleka zaidi ya kaburi ili uone ukweli wa kuzimu na kuutaarifu ulimwengu. Wakati umefika wa wewe kutembelea makazi ya wafu ili kuuonya ulimwengu. Bwana akasema, wacha tuinuke kwenye mlima ili uweze kuona ulimwengu. Mara tukainuka juu ya mlima na nikaona ulimwengu wote umefunikwa na giza kabisa. Bwana akaniuliza, unaona nini? Nilijibu, siwezi kuona chochote kwa sababu ya giza kabisa. Mara moja Bwana akaweka jiwe machoni pangu. Matokeo yake nilianza kuona mataifa ya ulimwengu na idadi ya watu ulimwenguni na mambo mengi yakitokea duniani. Bwana akaniuliza, unaona nini? Nilipoangalia niliona watu katika sehemu mbalimbali wakiwa wamebeba majeneza kwenda makaburini kwa ajili ya mazishi. Walakini niliona roho za wafu juu ya majeneza haya. Nilimwona mtu ambaye mwili wake ulikuwa ndani ya jeneza. Mtu huyo alikuwa akijaribu kuzungumza na watu wanaomlilia. Akawaambia, kwa nini mnajaribu kuzika mwili wangu? Sijafa. Mimi ni hai na niko sawa kabisa. Mtu huyo aliuambia umati, acheni kunililia, niko hai. Lakini hata hivyo niliona kuwa hakuna mtu aliyeweza kumsikia mtu huyo. Wakati huo Bwana alianza kunionyesha kifo cha watu wengi, wakiwemo wachungaji, wanamuziki na maraisi. Roho za watu hawa zilikuwa zikitangatanga duniani kabla ya kwenda kwenye makao ya wafu. Niliona watu wakifa maji, wakifa katika nyumba zao na katika ajali za barabarani. Roho zao zilikuwa zikihangaika duniani na kuhudhuria mazishi yao. Nilisimama na Bwana juu ya mlima huu. Haraka nikaona ajali ya barabarani jijini. Baadaye nilikuja kuelewa kuwa ajali hii ya barabarani ambayo nilikuwa nikishuhudia tayari ilishatokea muda si mrefu katika jiji letu. Watu wengi walifariki katika ajali hiyo, lakini Bwana alitaka nione kile kilichotokea baada ya ajali hii ya barabarani. Niliona kuwa baada ya ajali hiyo abiria wengi walikuwa wamekufa. Nilipoangalia tena, niliona kwamba roho za abiria hawa zilisimama karibu na basi lililokuwa limeanguka. Nafsi hizi zote zilikuwa zikiangalia basi na miili yao ambayo ilikuwa imepata majeraha mabaya. Watu hawa ambao walikuwa wamekufa katika ajali hiyo walikuwa wakiangalia miili yao kwa mshtuko, kwani waligundua kuwa walikuwa wamekufa, wakati wale waliokuwa hai walikuwa wakiwalilia waliokufa katika ajali hiyo. Nafsi zilizokufa zilijaribu kuwaambia walio hai kuwa wako hai, hawajafa. Na wakati roho hizi zilizokufa zilipokuwa zikijaribu kuzungumza na walio hai, niliona gari la mbinguni ambalo lilikuwa linaangaza nuru kubwa likishuka kuelekea Boulevard ambapo ajali ilitokea.
Niliona kwamba kwenye gari hili la mbinguni kulikuwa na malaika waliovaa mavazi meupe na walikuwa wakiimba wimbo uliosema, kila kitu katika ulimwengu huu kitapita, Bwana atukuzwe. Wakati huo huo nilisikia roho iliyokufa kati ya wafu ikisema, siwezi kufa kwa sasa. Nimeoa hivi karibuni tu na mke wangu anajua kuwa nilienda kazini. Nilisikia wanaume na wanawake waliokufa ambao walikuwa baba na mama wakisema, hatuwezi kufa, kwani sisi ndio tunaangalia familia zetu. Nani atatunza watoto wetu? Walakini niliona kati ya wafu mwanamke ambaye hakuwa akilalamika juu ya ukweli kwamba alikuwa amekufa, lakini mwili wake ulilaruriwa na kuharibiwa kabisa kwenye basi hili. Mwanamke huyo alikuwa amejaa unyakuo wa furaha. Alikuwa amevaa mavazi meupe na alikuwa akimwabudu Bwana. Mwanamke huyo alisema, hukumu na haki ya Mungu zimetimizwa katika maisha yangu. Na wakati alikuwa katika unyakuo wa furaha, niliona malaika wa Bwana wakimwendea na wakaingia kwenye gari hili la mbinguni na wakaruka juu kuelekea ufalme wa mbingu. Walikuwa wakisherehekea kwenye gari hili la mbinguni. Nilimuuliza Bwana, mbona malaika hawa wa kumelemeta walimchukua tu yule mwanamke na kuacha wengine wote? Bwana akasema, watu hawa hawakuwa na alama ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Ndiyo sababu hawangeweza kupanda mbinguni. Kisha Bwana alinionyesha jinsi mtu wa Mungu, mwinjilisti na mwamshaji Alexander alivyokuwa amekufa. Nilimwona malaika wa Bwana akimtokea baba wa uamsho wa kiinjili wa nchi yetu, akimwambia kwamba lazima ajitayarishe kwa kifo kinakuja. Siku chache baada ya tahadhari hii ya malaika, mtu wa Mungu alikufa na alinyakuliwa na malaika wa Bwana ambao walimpeleka kwenye ulimwengu wa mbinguni. Wapendwa, wakati tu malaika alimsafirisha bibi huyu kwenda ulimwengu wa mbinguni, niliona pepo za giza zikijitokeza na kutua karibu na eneo la ajali mbele ya roho zilizokufa. Mashetani hawa waliwakamata watu hawa ambao wamekufa katika ajali hii ya barabarani. Kwa kuwa walikuwa wamekamatwa, niliona mashetani haya yakikusanya damu za waathirika zilizomwagika ndani ya basi wakati wa ajali. Wakati hizi pepo zilikuwa zikikusanya damu ndani ya basi, Bwana aliniambia pepo hizi zinatoka katika ulimwengu wa shetani ambao ni mwelekeo unaodhibitiwa na nambari 999. Yesu alisema, kuna maeneo mengi ya shetani. Kuna ulimwengu mwingine wa kishetani unaodhibitiwa na nambari 333. Kiuhalisia, huu ni mwelekeo wa karibu na wachawi na wanga ambao unategemea wivu na uovu. Kuna ulimwengu mwingine wa kishetani unaodhibitiwa na nambari 555. Ulimwengu huu wa shetani unaodhibitiwa na nambari 555 ulizalisha na kudhibiti chakula ambacho wanadamu wanakula na nguo ambazo watu huvaa pamoja na vitu vingi vinavyotumika kwenye uso wa dunia. Pia kuna ulimwengu wa shetani akifanya kazi na nambari 666 inayodhibiti dunia na kusababisha ubinadamu kukaa katika dhambi. Kuna ulimwengu wa shetani unaotawaliwa na nambari 777. Walakini ufalme wa shetani unaodhibitiwa na nambari 999 unahusu damu ya mwanadamu. Yesu alisema, wakati wowote damu ya mwanadamu inapomwagika kwa njia moja au nyingine hapa duniani, pepo angetoka katika ulimwengu wa giza unaodhibitiwa na namba 999 ili kukusanya damu. Haraka Bwana alinionyesha mtu aliyenyolewa katika saluni alipokatwa kidogo na wembe. Haraka pepo wa ulimwengu wa 999 alikuja na kukusanya matone ya damu yaliyomwagika kutokana na ajali hii. Baadaye Niliona mwanamke akipamba nywele zake na kwa bahati mbaya alijijeruhi. Kama matokeo, pepo mwingine wa ufalme wa 999 alijitokeza na kuchukua damu hiyo. Damu hutumiwa kuendeleza ufalme wa mapepo. Mpendwa, damu ya wafu na walio hai hukusanywa na pepo za ufalme huu wakati ambapo mwanaume au mwanamke ameumia. Nilisimama na Bwana Yesu mbele ya eneo la ajali ambapo pepo walikuwa wamechukua roho za wafu na walikuwa wakikusanya damu iliyomwagika ndani ya basi. Baadaye niliona mashetani haya yakipanda angani na roho hizi zilizofungwa. Baada ya kupanda angani, mwishowe walianza kushuka na hawa mateka walikuwa wakishuka katikati ya dunia kwa kasi kubwa. Bwana Yesu aliniambia, mtumishi, lazima tuwafuate. Wakati tunafuata pepo hizi, wakati huo huo niliona kifo cha mchungaji mjini. Huyu alikuwa mchungaji wa kishetani. Alipokufa, niliona roho yake ikikamatwa na mapepo na akajumuishwa na roho zilizotekwa na mapepo hawa kwa minyororo. Wote walikuwa wakishuka kwenda kuzimu. Tulipokuwa tunashuka katikati ya dunia, niliona malango 12 juu ya ulimwengu. Bwana akasema, hizi ni njia 12 za kuingia makao ya wafu. Ndiyo malango 12 ya kuzimu. Watu wanapokufa duniani huvutwa kwenye malango 12 ya mbinguni ama haya 12 ya dunia ambayo huwaongoza kwenye malango 12 ya kuzimu. Tulipofika katikati ya dunia, niliona maelfu ya watu na isitoshe walikuwa katika foleni mbele ya lango ambalo lilikuwa limeandikwa lango la kuzimu. Niliona kwamba roho hizi zilikuwa zimeshika mikononi mwao kitu ambacho kilionekana kama diski ya kompyuta, yani CD. Na mbele ya malango ya kuzimu kulikuwa na pepo kwa jina Nikael. Huyu ndiye mwangamizi Apolioni. Pepo huyu alikuwa ameshika kitabu kikubwa chenye majina ya roho zilizopotea zikiwa zimesimama mbele yake kwenye foleni. Yule pepo alikuwa ameketi juu ya kiti cha enzi na kuwaita majina wafu hawa. Niliona kwamba watu hawa ambao walikuwa wamekufa na kutua mbele ya malango ya kuzimu walikuwa wamezidiwa. Walipigwa na butwaa, walishangaa na kwa hofu walikuwa hawatulii na kulalamika. Hawangeweza kukubali kwamba walikuwa wamekufa na wameangukia mahali hapa. Watu hawa ambao walishangazwa na kifo waliweza kukumbuka wapendwa wao na familia, nyumba zao na watoto na maisha ya duniani. Hawakuweza kukubali kwamba walikuwa wamekufa na wametengwa na wapendwa wao. Mpendwa, katika kuzimu utakumbuka mke wako na mume wako, familia yako na marafiki. Niliona kwamba wakati wowote pepo huyu aliita jina la roho kwenye foleni, CD ilichukuliwa kutoka kwenye mkono wake na maisha yake yote yalionyeshwa kwenye skrini kubwa. Bwana alisema, CD hii unayoiona mikononi mwa roho zilizokufa inaitwa agano la kuishi kabla ya kuzaliwa kwa watu duniani. Mungu huwapa roho za wanadamu agano hili la kuishi, na anaamuru roho zote zinazokuja duniani kushika sheria yake, kwani matendo yao yote yataandikwa na kurekodiwa katika agano la kuishi. Ni agano hili la kuishi linaloruhusu ulimwengu wa shetani kutangaza na kuonesha maisha na vitendo vya watu kwenye skrini. Mpendwa, kati ya watu kwenye foleni nilimwona mtoto wa miaka 9. Alikuwa akilia na kusema, mimi ni mtoto, sipaswi kuwa hapa. Mtoto alikuwa analia majina ya wazazi wake. Haraka pepo alichukua CD kutoka mkononi mwake na maisha ya mtoto yule yalioneshwa. Niliangalia kwenye skrini maisha yake duniani. Niliona kipande ambacho mama yake alimwagiza kusafisha mahali.
Alikuwa amemaliza kula, lakini mtoto alikataa kufanya hivyo na akaenda kucheza. Ni wakati alipokwenda kujisaidia baada ya kucheza, ndipo alipoteleza bafuni na kuanguka. Alilazwa na alifariki hospitalini. Bwana hakuweza kupokea roho yake mbinguni na akaanguka mahali hapa. Baada ya pepo huyu kuonyesha maisha ya mtoto huyu kwenye skrini, alitupa roho yake kuzimu. Ndipo nikaona mwanamke kutoka mji wetu. Alikuwa Mkristo na aliendelea kusema moyoni mwake, sipaswi kuwa mahali hapa, mimi ni Mkristo, ninaenda kanisani na ninajitahidi sana kumwogopa Bwana. Ninajaribu kumpendeza Bwana kila wakati. Kwa nini niko hapa? Ndipo yule pepo alichukua CD yake na kuanza kuonyesha maisha yake. Wakati maisha yake yalipoonyeshwa kwenye skrini, niliona eneo ambalo alikuwa akipika, lakini sufuria yake ilikuwa na shida kutokana na mikaa aliyokuwa anatumia. Na kwa kuwa jirani yake ambaye alikuwa rafiki yake alitoka nje na kuiacha sufuria yake pamoja na jiko lake vikichemsha chakula chake, mwanamke huyu alienda kutumia sufuria na jiko la rafiki yake wakati yeye hayupo bila ruhusa. Alidhani haikuwa jambo kubwa kutumia mali ya mtu bila kuuliza idhini ya mmiliki. Shtaka lilitolewa dhidi yake kwa sababu alitumia mali ya mtu bila kuomba idhini. Kwa kweli, nilimuona rafiki yake akiitwa pembeni yake, na kulikuwa na sauti za mashtaka dhidi ya mwanamke huyu ambaye alishtuka kwamba kitendo hiki kilimpeleka mahali hapa. Mwanamke huyu alikuwa akiuliza, nilifanya kosa gani? Pepo wa kuzimu alimwambia, binti, ulitumia mali ya mtu bila kuomba ruhusa. Ni kinyume cha sheria. Unapaswa kuuliza hata ikiwa alikuwa rafiki yako. Milango ya kuzimu ilifunguliwa na yule mwanamke akatupwa motoni. Ndipo nikamwona mtu ambaye pia alihukumiwa kwa kutumia sabuni ya jirani yake bila ruhusa. Mtu huyu alidhani halikuwa jambo kubwa, ni sabuni tu. Ashindwe kutambua kulikuwa na roho ya kumshtaki katika maisha ya baadaye. Na ndugu wengine walihukumiwa kwa kutumia vitu vya jirani zao bila kuuliza. Matokeo yake kulikuwa na mashtaka na walihukumiwa. Watu hawa wote kwenye foleni walilazimishwa kuingia ndani ya malango ya kuzimu. Wapendwa, kila mtu anayeishi duniani ana agano la kuishi ambapo matendo yake yote yameandikwa, na tunapokufa maisha yetu yanachunguzwa kwenye skrini kubwa kutokana na agano la kuishi. Tulipoingia malango ya kuzimu, mpendwa, niliona moto mkubwa. Maana yangu ni kwamba niliona volkano kubwa na moto mkubwa. Hakika wakati watu wanaingia kwenye malango ya kuzimu, niliona kwamba walikuwa wakianguka ndani ya bahari ya lava ndani ya volkano. Nilimuuliza Bwana kuhusu mahali hapa. Bwana aliniambia kuwa hii ilikuwa mapokezi ya kuzimu. Mpendwa, mahali hapa palikuwa na volkano kubwa yenye lava kubwa inayochemka na kububujika kwa joto kali, na kulikuwa na maelfu ya watu wengi ndani ya lava ya volkano hii kubwa. Niliona roho nyingi ndani ya lava ya volkano hii kubwa. Usiende kuzimu mpendwa. Niliona kuna watu hawa ambao wamechomwa kabisa. Walikuwa mifupa mitupu, skeleton, na minyoo ilikuwa juu yao. Bwana akasema, wakati watu wanapotumbukia kuzimu, kwanza huangukia mahali hapa kabla ya kusafirishwa kwenda kwenye vyumba vyao, na kuna vyumba 351 katika kuzimu. Roho hizi zilikuwa zikilia na kusaga meno mahali hapa. Mateso haya yalikuwa zaidi ya mateso, na giza ilikuwa zito kweli kweli.
Wakati watu wanapotumbukia kuzimu, kwanza huanguka mahali hapa kabla ya kusafirishwa kwenda kwenye vyumba vyao, na kuna vyumba 351 katika kuzimu. Nafsi hizi zilikuwa zikilia na kusaga meno. Mahali hapa mateso haya yalikuwa zaidi ya mwanzo. Mateso haya yalikuwa zaidi ya unavyoweza kufikiria, na giza lilikuwa zito kweli kweli. Tulipokuwa tunahama kutoka mahali hapa, niliona roho zilizolaaniwa zikikimbia na nikashangaa. Nilikuja kuona kuwa walikuwa wakikimbia mvua ya mabakuli ya moto. Bwana aliniambia kuwa mvua hii ya mabakuli ya moto kutoka duniani imeandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 6 hadi wa 7. Inasema, atawanyeshea waovu mitego, moto na kiberiti na tufani ya kutisha. Hii ndiyo sehemu ya kikombe chao. Kwa maana Bwana mwenye haki hupenda haki, uso wake utamwona mnyofu. Watu hawa walikuwa wanajificha mvua hii ya moto. Bwana alinieleza ni kwa nini mvua hii ya moto inanyesha mahali hapa. Kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa mtu mzuri tu na tabia nzuri. Alikuwa mjane na ameweza kulea watoto wake licha ya shida zote. Ilikuwa ni pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mzuri, walakini mwanamke huyu alikuwa ameficha dhambi. Alifanya ukahaba kwa kuuza mwili wake ili kulea watoto wake, na alipokufa watu kwenye mazishi yake walikuwa wakimsifu kwa wasifu wake mzuri. Lakini maneno haya ya sifa yalikuwa yakimjia mwanamke huyu katika hali ya mvua ya moto. Watu wengi katika kuzimu wanalalamika na kuwaomba watu ulimwenguni waache kuwasifu, kwani maneno yao yanakuja katika hali ya mvua ya moto. Miongoni mwa watu hawa wanaoungua mvua ya moto walikuwa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao walisifiwa na kupongezwa na watu duniani. Popote watu wanaposhuhudia tabia zao nzuri duniani, mvua ya moto ilikuwa ikiwaka na pepo walikuwa wakiwacheka. Maumivu mahali hapa yalikuwa zaidi ya unavyoweza kuelewa. Adha hii haivumiliki. Nilikuwa karibu na volkano hii kubwa na lava ambayo inaitwa mapokezi ya kuzimu, ambapo ghafla upepo wa moto ulivuma kutoka chini. Upepo huu uliziunguza roho hizi zilizopotea ambazo zilikuwa zinajaribu kujificha. Bwana akasema, utaiambia dunia iepuke mahali hapa. Sio mahali pa kwenda, kwani huwezi kupavumilia. Mateso yake ni zaidi ya unavyoweza kufikiria. Mpendwa, kuzimu ni ya kutisha. Utateketea, lakini hakuna ukombozi kwenye moto. Utateketea katika moto huu mkali, ambapo baadaye utageuka kuwa maisha yako. Nilishuhudia upepo huu wa moto ukiziteketeza roho zilizopotea mahali hapa. Na wakati upepo ulikuwa ukivuma, nikaona kwamba mtu alikuwa akidhibiti na kuongoza upepo huu wa moto. Niliona kama binadamu akiwa pembezoni ya huu moto. Niliweza kusoma maandishi katika paji lake la uso, nayo yalisomeka, Bwana wa uovu. Nikamuuliza Bwana, ni nani huyu mtu anayekuja kwa upepo wa moto? Bwana akasema, huyu ndiye Ibilisi, adui wa Mungu na wanadamu. Nilimwona shetani akizungumza na pepo ambao walikuwa wakicheka na kudhihaki roho zilizolaaniwa zilizokuwa zikiteketea katika upepo huu wa moto. Ibilisi aliwaambia mapepo wake, watumishi wangu, tazama ile inayoitwa sura na mfano wa Mungu. Watu hawa waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini angalia kile kimewapata. Kwa sasa wanaonekana kama mifupa, wanaonekana kama maiti zilizooza zinazofunikwa na minyoo. Ndiyo, waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Ibilisi alikuwa akizicheka hizi roho na aliziuliza, "Je, si ni kweli kwamba Mungu wenu aliwaumba kwa mfano wake? Sasa angalia kile kilichowasibu. Nyie sasa ni mifupa. Je, Mungu wenu amewaumba katika umbo hili? Hebu watazame." Wakati huo niliona watu wakimsihi Shetani ambaye hakuwa na roho ya utu. Shetani aliwaambia watu hawa waliopotea, mlikuwa mkinikataa na kunidharau maishani mwenu, lakini kwa matendo na mienendo yenu mlikuwa mkinifuata, kwa maana mnafanya matakwa yangu ingawa mnanichukia. Hamkufuata kamwe njia za Mungu mliyedai mnampenda na kumfuata. Maisha yako yote unadai unampenda Mungu na unaishi maisha yako ukifanya hisani yangu badala ya mapenzi ya Mungu wako. Hata hivyo bado unadai unampenda na unanikataa. Hauwezi kumpenda Mungu na kutembea katika njia zangu. Ikiwa unampenda Mungu kweli, ungefanya mapenzi yake na kutii amri zake. Unapompenda Mungu unafanya matakwa yake na unatembea katika njia yake. Lakini wewe ulifanya mapenzi yangu maisha yako yote. Wakati huo niliona roho zilizopotea zikimwambia Shetani, hatukukukataa kamwe, hatukuwahi kukudharau, tunakusifu. Wapendwa, niliona roho hizi zilizopotea zikimsifu Shetani ili kupata rehema yake. Lakini hata hivyo, Shetani aliwaambia watu hawa waliopotea, furahini kwa kuwa huu ni ufalme wenu milele na milele, kwani mmechagua kuishi kufanya mapenzi yangu. Hizi ndizo thawabu zenu na ufalme wenu milele. Halafu roho hizi zilichukuliwa kutoka kwenye mapokezi ya kuzimu ambayo ni rava ya moto na kupelekwa kwenye vyumba vyao ambavyo ndivyo vyumba 351 vya kuzimu. Mpendwa, wakati Bwana alinipeleka kwenye mlima huu mrefu, Bwana aliniuliza, unaona nini? Nilipoangalia, niliona makreti 12 kote ulimwenguni. Makreti haya yalionekana kama faneli. Kreti hizi ama faneli zilikuwa kama zinazunguka, zilikuwa kote duniani. Bwana akasema, haya ni malango 12 ya kuzimu. Nilikuwa nikitazama wakati nilipoona hizi kreti 12 zikiungana na kuwa moja. Haraka nikasikia sauti yenye nguvu ikisema, imepokelewa. Wakati niliposikia sauti hii ikisema imepokelewa, niliona maelfu ya roho za wanadamu zikiwa zinanyonywa na hizi kreti 12 ambazo zilikuwa kama kwenye bomba. Nafsi hizi nyingi zinaonekana kama mchanga unaoanguka chini ya dunia kupitia bomba hizi. Wakati tulipozifuata roho hizi ambazo zilikuwa zikianguka kwenye hizi kreti, niliona viumbe ambavyo vilikuwa vimefungwa upande wa kuzimu. Walikuwa viumbe wa kutisha. Tulipoingia kuzimu, ndugu yangu, kulikuwa na harufu mbaya. Ilikuwa ni kama ulimwengu wote umekufa na unakabiliwa na harufu ya maiti za ulimwengu. Nilikuwa nikisikia kilio cha kukosa matumaini na kukata tamaa. Kulikuwa na giza ambalo halipatikani duniani. Nikasema, Bwana, siwezi kuvumilia hili. Akaniambia, mwanangu, ni bora uone kile ninachotaka kukuonyesha. Nikasema, Bwana, nitauambia ulimwengu kuwa mahali hapa papo. Bwana akasema, lazima uone jambo hili, ni muhimu. Tulipoanza kuzama kuzimu, niliona kwamba tulikuwa kama tunashuka kwenye volkano. Ilikuwa nyekundu. Mashetani walikuwa wakijaribu kutukamata, lakini hawakuweza. Tulipofika kuzimu, niliona mandhari ya ardhi isiyo na kikomo. Mchanga wa chini ulikuwa mwekundu. Kisha nikaona foleni kubwa ya watu waliokimya. Walikuwa wengi kwa maelfu. Wakati roho hizi zilikuwa kwenye foleni, niliona kwamba mchanga ambao walikuwa wamesimama juu yake ulikuwa ukiwaumiza. Niliona kuwa hewani kulikuwa na pepo akiruka juu.
Walikuwa wakiziambia roho hizi zilizopotea, furahini, kwa maana huu ni ufalme wenu milele. Ninyi mliochagua uovu, furahini, kwani mtakuwa hapa milele na milele. Nilikuwa naangalia hii foleni, kisha nikaona pepo ambalo lilikuwa limeshikilia mnyororo ambao ulikuwa umechomwa kwenye moto mkali. Ulikuwa mwekundu kweli kweli. Pepo huyu alikuwa akizipiga roho ambazo zilikuwa zinatoka nje ya mstari katika mchanga huu mwekundu uliokuwa ukiwaumiza, na kila alipowapiga watu kwa mnyororo huu walikuwa wakichanika sana kwenye mili yao. Lakini niligundua kuwa badala ya damu, minyoo mikubwa ilikuwa ikianguka kutoka kwenye majeraha hayo ya mili yao. Bwana alisema, watu hawa wanasubiri kuitwa na kutupwa katika moto wa kuzimu. Bwana alinipeleka mwanzo wa foleni hii. Tulipofika kwenye malango ya kuzimu ambapo foleni ilianzia, nilimwona mtu ameketi kwenye kiti cha enzi. Alikuwa amevaa vazi la kijivu ambalo lilikuwa chafu, na mbele yake kulikuwa na meza ambayo ilikuwa haina mwisho. Naweza kusema kwamba meza hii ilikuwa ndefu kama mkoa wetu wote. Kando na mtu huyu kulikuwa na televisheni kubwa ya plasma ambayo ilikuwa ikionyesha kwenye skrini hii maisha ya watu wengi. Pepo huyu alikuwa ni Kel au Apollyon. Alikuwa na urefu wa mita nyingi. Alikuwa analinda lango na akizielekeza roho kwenye vyumba 351 vya kuzimu. Ndipo Bwana akasema, tunapaswa kutembelea vyumba 351 vya kuzimu. Kuna malango 12 ya kuzimu kuelekea Jehanamu. Maingilio haya ya kuzimu yanaelekea mpaka katika vyumba 12 ambavyo ndivyo vinavyopelekea mpaka kwenye vyumba 351 vya kuzimu. Ningependa kufafanua kwamba kila chumba cha kuzimu saizi yake ni sawa na bara zima la Afrika ama Asia. Kule kuzimu tulitembelea sehemu inayoitwa vyumba vya muziki, ambapo nilisikia milio ya kila aina ya muziki. Na maanisha muziki wa kidunia na muziki wa Kikristo kwa ala za gitaa, ngoma na kila aina ya vyombo. Nilidhani pengine kuna kitu kizuri mahali hapa, lakini haikuwa hivyo. Wakati Bwana aliponiambia niingie, ndugu yangu, tulipoingia kwenye chumba hiki cha mziki, niliona wanamziki maarufu wa nchi yetu. Niliwaona watu mashuhuri wa Amerika na nikawasikia wanamziki wengine kama vile Puff Daddy katika chumba hiki. Nyimbo zao zilikuwa zikichezwa hapa. Walikuwa wakiongoza mashabiki wa mziki wa kidunia kwenda kuzimu. Niliwaona wanamziki hawa ambao walikuwa juu ya mlima ambapo paliandikwa Mlima wa Mateso. Kwenye mlima huu wa mateso niliona roho za wasanii wa mziki na mashabiki wa mziki wa kidunia. Mashabiki hawa wa mziki wa kidunia walikuwa na minyororo shingoni mwao ambayo ilikuwa sawa na ile watu huwafungia mbwa wao. Mlolongo huu ulikwenda chini ya ardhi. Hawa wapenzi wa mziki wa kidunia waliongozwa kwenda kwenye mlima huu wa mateso na pepo huyu wa mziki. Wakati mtu anaposikiliza mziki wowote wa kidunia na mziki wowote ambao hauna utukufu, kuna hukumu juu yake. Niliona wanamziki mashuhuri kwenye jukwaa katika mlima huu wa mateso. Walilazimishwa kucheza mziki. Hii ilikuwa hukumu yao. Hawa walikuwa waimbaji, wapiga ngoma, wapiga gitaa, na kadri walipokuwa wakipiga na kucheza mziki huu, roho za mashabiki wao ambazo ziliambatana na mziki wa kidunia zilikuwa karibu na jukwaa zikisikiliza na kuteswa. Kwa kweli, wakati mziki ulikuwa ukichezwa mahali hapa, Kulikuwa na mvua ya moto ikinyesha juu yao. Wanamuziki mashuhuri na mashabiki wao waliteketezwa. Niliona mashabiki wa muziki wa kidunia ambao sehemu yao ya chini ya miili ilizikwa chini ya ardhi na sehemu zao za juu zilionekana kufunikwa na minyoo, na mapepo walikuwa wakivunja viungo vya miili yao iliyokuwa ikisikiliza muziki huo wa kidunia. Niliona pepo za kuzimu ambazo ziliteka roho za watu ambao walisikiliza muziki wa kidunia wakizipeleka kwenye chumba hiki cha muziki. Kusikiliza muziki wa kidunia ni laana. Niliona wanamuziki na wale ambao wanasikiliza muziki wao wote walikuwa mahali hapa. Bwana alinionyesha mchungaji maarufu katika jiji letu. Kabla hajaongoka, alikuwa anapenda na ameungamanishwa sana na muziki wa kidunia. Alipokuja kwa Kristo, alianza kumtumikia Mungu. Lakini hata hivyo, alishindwa kujitenga na muziki wa kidunia. Aliendelea kusikiliza muziki wa kidunia kutoka kwenye simu yake kupitia kwenye headphone. Mara zote aliendelea kusikiliza muziki wa kidunia kupitia simu yake akiwa amechomeka headphone kwa kuogopa kukamatwa. Alipokufa, alianguka mahali hapa kwa kushindwa kujitenga na ulimwengu. Kule kuzimu, niliona mashetani yaking'oa masikio yake ili kuziondoa nyimbo zao ambazo alikuwa akipenda kuzisikiliza. Mchungaji huyu alikuwa akilia kutokana na mateso aliyokuwa anayapata. Mateso yale hayakuvumilika, na kulikuwa na mvua ya moto ikinyesha juu yake. Bwana aliniambia kuwa mvua hii ya moto ilikuwa neno la ushuhuda mzuri ambao watu duniani walikuwa wakisema juu yake. Kumbuka, wakati wowote watu wanaposhuhudia juu ya tabia yako nzuri, maneno yao yanakujia kwa sura ya mvua ya moto ikikumwagikia. Kule kuzimu niliona mwanamke ambaye anapenda kusikiliza nyimbo za Franco Luambo, lakini alipompokea Bwana hakuweza kuimba tena nyimbo hizi. Lakini mwanamke huyo alikuwa akiimba nyimbo za Franco moyoni mwake. Alipokufa alikwenda kuzimu, na mashetani walikuwa wakipasua moyo wake kutoa nyimbo hizo za kidunia ambazo alikuwa akiziimba moyoni mwake. Moto wa kuzimu sio kama ule tulionao hapa duniani, na adhabu ya kuzimu ni lazima uiepuke, mpendwa. Kulikuwa pia na mwanamuziki wa nyimbo za Injili katika chumba hiki. Kile nilichoona kuzimu ni machafuko na mauaji. Mashetani hawa wa kuzimu ni wachinjaji, walikuwa wakiwakata vipande watu. Niliona mashetani hawa wakipasua watu vichwa vyao ili kutoa nyimbo zao, kwani walikuwa wakiimba nyimbo za kidunia na vichwa vyao, kwa sababu hii ni mali yao. Mziki wa kidunia ni mali ya shetani. Mapepo yalilalua mioyo ya watu ambao wanaimba mziki wa kidunia ndani ya mioyo yao ili kutoa nyimbo zao. Watu hawa walikuwa wakiimba mziki wa kidunia kimya kimya katika mioyo yao, katika maisha yao. Nilimuuliza Bwana Yesu, je, mziki wa kidunia na mziki wa mataifa ni mbaya? Bwana akaniambia, mwanangu, angalia juu. Nilipotazama juu, nikaona juu ya mlima wa mateso mwanamuziki wa Kongo aliyekufa miaka mingi iliyopita. Tulikuwa tukimuita Bwana Mkubwa. Niliona pepo walikuwa wamempindisha msanii huyu, kwani alikuwa ameinama juu ya jiwe kubwa ambalo lilikuwa limechemka kwa moto mkali. Mgongoni mwake kulikuwa pia na mwamba, kwa hivyo alikuwa ameinama milele. Niliona kwamba alikuwa ameshika gitaa ambayo ilikuwa haiteketei, ingawaje yeye mwenyewe alikuwa akiungua. Niliona kwamba alilazimishwa kuimba mziki mchafu, ukiwemo mziki wa Kikristo. Nikamwambia Bwana, mbona anaimba hata nyimbo za Kikristo? Bwana alisema, Ibilisi anajua kwamba watoto wangu hawatasikiliza mziki wa kidunia. Kwa hivyo anatunga nyimbo za Kikristo ambazo zitapewa watumishi wangu.
hasa wale wanaofungua milango na wanaoishi katika dhambi. Bwana alisema, nyimbo nyingi za Kikristo unazosikiliza ulimwenguni siyo nyimbo zangu, kwani haziongozwi na Roho Mtakatifu. Wakati mwanamuziki Franco Luambo akiimba nyimbo hizi, niliona mapepo ya muziki yakija kuchukua nyimbo hizi ambazo walizitumbukiza ndani ya lava ya kuzimu ili kuziungamanisha na moto wa ajabu na kisha kuzisafirisha ulimwenguni ili kuwahamasisha waimbaji na watumishi wa Mungu ambao walikuwa wakiishi katika dhambi. Niliona kwamba wakati nyimbo hizi zilipokwenda duniani, pepo wa mziki wenye mabawa walikuwa wakiangusha lava ya kuzimu juu ya watu ili waweze kuwaka kwa hamu ya kusikiliza nyimbo hizi. Moto au matamanio haya katika mioyo ya watu kusikiliza mziki wa kidunia na mziki wa Kikristo wa shetani ulitoka kuzimu. Ikiwa unapenda kusikiliza mziki huu kwenye simu yako, wakati utakufa katika maisha ya baadaye, simu hiyo itakuwa huduma ya ushahidi katika hukumu yako. Niliona kwamba wakati waimbaji wa nyimbo za Injili walipotoa nyimbo zao na albamu ambazo ziliongozwa na pepo, niliona hawa pepo wa mziki wenye mabawa wakiwa juu ya makanisa. Walikuwa wakipiga kelele katika makutano ya watu wa Mungu na kusema, watu wa Mungu, lazima mpate albamu hii mpya iliyotolewa na ndugu yenu fulani. Lazima mpige nyimbo zake katika makanisa yenu na nyumbani kwenu. Mashetani hawa walikuwa ndani ya watoto wa Mungu ili kuwashawishi kununua nyimbo za Kikristo ambazo zilikuwa za kipepo. Niliona kwamba wakati makanisa na watu wa Mungu walikuwa wakisikiliza nyimbo hizi za dini za kipepo ambazo ziliongozwa na pepo, roho hizi chafu zilivutiwa na nyumba zao na katika makanisa yao. Na yote ni kwa sababu ya nyimbo za Injili za shetani. Kwa kuwa pepo huvutiwa kila mahali popote pale ambapo mziki wa kidunia na nyimbo zisizo za utukufu huchezwa. Wakati makanisa ya Mungu yalipokuwa yakiimba na kusifu nyimbo hizi za kipepo za Kikristo ambazo ziliongozwa na mashetani, niliona kwamba haya mapepo yenye mabawa, mapepo ya mziki, yalivutiwa. Yalisimamishwa juu ya makanisa haya na yalikuwa yakisogeza mabawa yao wakati watu wa Mungu walikuwa wakiimba zile zinazoitwa nyimbo za Kikristo zinazotungwa kuzimu. Pepo hawa wa mziki wenye mabawa walikuwa wakitoa moto wa ajabu wa kuzimu katika makutano ya watu wa Mungu, na nikaona watu wakinena kwa lugha kana kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia. Watu wengine walikuwa wakianguka na walikuwa wakitenda kana kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu iliwashukia. Hawa pepo wenye mabawa walikuwa wanaangusha moto na lava ya kuzimu ilichanganyikana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Niliona pepo hawa wa mziki wakitetemeka na kupiga mabawa yao. Bwana alisema, kilichosababisha watoto wangu kushikamana na nyimbo ambazo zinaongozwa na pepo ni moto wa kuzimu. Kwa wakati wowote nyimbo hizi zinapochezwa, watoto wangu huhisi kama wameingia mbele za Mungu kwa sababu ya moto wa ajabu wa kuzimu. Mapepo yanaiga moto wa Roho Mtakatifu ambao hufanya kazi kwa muumini. Ikiwa umeshikamana na mziki wa kidunia, itakupelekea Jehanamu. Na ikiwa unasikiliza mziki wa Kikristo wa wasanii ambao wako kwenye agano na shetani, unampa shetani utukufu na roho yako iko hatarini. Bwana alisema, tunachopenda na kile tunachosikiliza kinaweza kusababisha hukumu. Watoto wa Mungu lazima watengamane na mziki wa kidunia. Nyimbo nyingi za Kikristo za duniani zimetungwa na mashetani. Katika chumba hiki nilisikia nyimbo nyingi za Kikristo ambazo zilikuwa maarufu nchini. Baadhi ya nyimbo hizo zilikuwa bado hazijaachiwa, zikiwa zimeandaliwa nyimbo hizo kutoka kuzimu. Nyimbo kama yule mwanamuziki aliyeimba juu ya ufunguo wa Mungu, Wimbo kama vile Simu ya Ushindi, hizi nyimbo maarufu za Kikongo zinatoka kwa mashetani. Zilikuwa nyimbo nyingi za Kikristo ambazo zilikuwa zikipigwa kuzimu. Suala ni kwamba wakati mwimbaji wa Injili hayuko katika uhusiano wa karibu na Bwana, ikiwa anaishi katika uharibifu ama alipofungua milango ya falme za giza, atahamasishwa na mashetani wa muziki kutunga nyimbo za Kikristo za kuzimu. Ingawa wimbo huo utakuwa wa kiinjili, hata hivyo ni kutoka kwa ufalme wa kuzimu, sio msukumo wa Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu ambao wangesikiliza wimbo huu watakuwa katika hukumu kwa sababu wanampa utukufu shetani. Kule kuzimu nilisikia wimbo wa Injili wa Kongo unaoitwa Kiti cha Enzi. Wimbo huu ulikuwa ukipigwa kuzimu muda mrefu kabla haujasambazwa. Kwa kuwa watumishi hao wa Mungu hawapo karibu tena na Roho wa Mungu, kwa kuwa wako katika uharibifu, pepo walienda kuhamasisha mtumishi wa Mungu kutunga wimbo huu. Nyimbo kama vile Shukurani kwa Mariamu Mariamu zilikuwa zikichezwa kuzimu muda mrefu kabla ya kutolewa kwa ulimwengu wa kiinjili. Wakati wimbo huu ulipotoka, niliwakumbusha watu kwamba nilizungumza nao juu ya suala hili. Suala kubwa ni kwamba mashetani wanatoa msukumo kwa waimbaji wa Kikristo kwa sababu watumishi hawa hawatembei katika uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu. Niliagizwa kutofunua majina yao, lakini nitadokeza majina ya nyimbo zao ambazo nilisikia kwenye vyumba vya mziki katika kuzimu. Bwana alisema, wimbo wowote ambao haukuongozwa na Roho Mtakatifu ni wa shetani na hauwezi kuimbwa. Watu wanaosikia nyimbo hizi wana hukumu ya Mungu juu yao. Kulikuwa na wimbo ambao niliusikia kuzimu ambao ulitakiwa kutoka kwa siku za baadaye, na nyimbo nyingine zinaimbwa hata sasa kama vile wimbo wa Taji na Kiti cha Enzi. Nilisikia nyimbo hizi kuzimu hata kabla hazijatoka. Watu wengi waliosikia ushuhuda huu mnamo mwaka 2014 na 15 wanaelewa juu ya kile ninachokizungumzia, kwani niliwapa jina la wimbo huu ambao nilisikia kuzimu, wimbo ambao ulitakiwa kuwekwa kwenye mzunguko. Nilimuuliza Bwana, je, watoto wako wanawezaje kukimbia nyimbo za kidunia? Je, watoto wako wanawezaje kuzikimbia nyimbo hizi za kiinjili ambazo hazina utukufu? Na imekuwaje waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni watumishi wako waanguke katika kuongozwa na mapepo? Bwana alisema, wakati wowote ambapo waimbaji wa nyimbo za Injili hawatatembea katika utakatifu, hawataongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu mashetani wataanza kuwahamasisha. Bwana alisema, nyimbo hizi za mashetani zimevikwa na moto wa ajabu wa kuzimu, na watu wangu wanaposikiliza wanahisi moto na wanafikiri kuwa ni moto wa Roho Mtakatifu, walakini ni moto wa kuzimu. Watu wanafikiri kwamba wanakuja katika uwepo wangu wanaposikiliza mziki huu wa Kikristo, lakini kwa kweli wanakuja mbele za pepo. Kwa nyimbo nyingi hizi zinaongozwa na mashetani. Wapendwa, nimewahi kuzungumzia juu ya Christmas, lakini wakati huu itakuwa tofauti, kwani haitakuwa mahubiri ama mafundisho, bali ni ushuhuda. Watu wengi husherehekea sikukuu hii. Kwa hivyo nitashuhudia ili uweze kuamua ikiwa utaendelea kusherehekea sikukuu hii au la. Wakati nilipopitia maono haya maishani mwangu, nilikuwa mahali ambapo nilikuwa nikipelekwa na Bwana kuzimu. Na maanisha nilikuwa na maono ya kila siku na Bwana kwa kipindi cha siku 351. Nilikuwa kuzimu kwa siku 351, na siku ya 86 ya maono haya, Bwana alikuja na akanipeleka tena kuzimu. Tulipofika kuzimu, kama kawaida, huu ulikuwa ufalme uliojaa moto.
Kulikuwa na lava nyingi za moto kila mahali, na niliona roho nyingi zilizopotea ndani ya lava ya moto. Walikuwa wengi. Niligundua kuwa sehemu zao za chini zilikuwa kwenye lava ya moto. Ndugu yangu, sote tumeona lava ya volkano jinsi ilivyoonekana kama chuma kilichoyeyuka. Sasa hebu fikiria maelfu ya watu ndani ya lava ya tindikali ya moto unaowaka. Nilikuja kuona kwamba wengi wa roho ambazo nilikuwa nikizitazama walikuwa watu ambao walikuwa waenda kanisani. Mpendwa, ufalme wa kuzimu umegawanyika katika mabonde 351 ambayo tunayaita vyumba vya kuzimu. Vyumba hivi vya kuzimu ni mabara ya kweli ya kuzimu. Duniani tuna mabara matano, lakini katika kuzimu kuna mabara 351. Bara la Afrika na Asia yakiwekwa kwa pamoja ndiyo sawa na bara moja la kuzimu. Mahali hapa pa mateso ni pakubwa sana. Ni mahali pa mateso pasipovumilika, kwani mateso yalikuwa makubwa. Watu walikuwa wakilia na kupiga kelele. Wote walikuwa wakiomba msamaha. Wakati nilipoona tukio hili la kutisha, nilikuwa nikilia kila wakati. Hapakuwa na maeneo ya wazi, maeneo yote yalikuwa yamejaa moto. Watu waliteswa na moto na mapepo. Hakukuwa na njia ya kutoroka katika kuzimu. Niliona watu wa familia yangu. Katika kuzimu nilimuona bibi yangu na babu yangu. Nafsi hizi zote kuzimu zilikuwa kwenye mashimo ya moto. Nilimuuliza Bwana, kwa nini roho hizi zote ziko kwenye mashimo yao ya moto? Bwana alisema, wakati watu wa duniani wanapoishi katika dhambi, wanajichimbia shimo. Wanachimba shimo la milele katika kuzimu. Maisha yenye dhambi huwapa pepo nyenzo za kujenga shimo lako. Kila chumba cha kuzimu kilikuwa kwenye ua, unaweza ukasema fensi, na kulikuwa na mayowe ya mamilioni yakiongezeka kila mahali. Nilisikia watu wakilalamika na kujuta. Nafsi iliyopotea ilisema, kwa nini mwili wangu umenidanganya na kunilaghai? Nilitimiza hamu ya mwili, lakini hapa ndipo iliponiongoza. Kila kitu ambacho nilijitahidi kupata maishani nilikiacha duniani na nikapoteza roho yangu milele. Ole wangu! Nafsi zingine zilikuwa zikimtukana Mungu, kwani mateso hayo hayakuvumilika na hakukuwa na njia ya kukimbia. Nilipoona maumivu ya waliopotea, nililia kwa uchungu. Nilimwambia Bwana, je, hakuna nafasi zaidi ya roho hizi kukombolewa? Bwana aliniambia, wanadamu wanaweza kutubu duniani wangali hai, walakini wanadamu wakianguka mahali hapa inakuwa wamekwisha chelewa. Tulipokuwa tukisonga juu kutoka kwa watu hawa, niliona roho nyingi nyingi zilizopotea zikinyanyua mikono yao kwa Bwana na kuomba ukombozi. Nilipoangalia, niliona kwamba roho hizi zilizopotea zilikuwa zimeoza na zilikuwa zimefunikwa na minyoo na moto uliokuwa ukiwaka. Wakati wowote watu hawa walipojaribu kuondoa minyoo kwenye miili yao, minyoo zaidi ilikuwa ikija juu yao. Ilikuwa ni bora kukubali zile minyoo zinazotambaa kwenye mwili wako badala ya kuziondoa, kwani ndio utazizidisha kabisa. Katika ufalme wa kuzimu kulikuwa na chemchem za maji kutoka chini ya ardhi ambazo kimsingi ulikuwa moto uliokuwa ukiunguza umati huu wote wa watu waliokuwa wakilia. Kuona mateso haya, nilikuwa nikilia kila wakati na nilikuwa nikisema, Bwana, wahurumie watu wako. Mwishowe tulifika mbele ya lango. Nilipoangalia, nikamwona mtu ameketi mbele ya lango. Alikuwa amevaa sawa na Father Christmas.
Alikuwa ameshika vitu vya kuchezea mikononi mwake na alikuwa akiwacheka watu ambao walikuwa wamekwama ndani ya lango. Juu ya lango la mahali hapa paliandikwa, vyumba vya roho zilizolaaniwa ambazo husherehekea Krismasi. Maandishi hayo hayakuwa ya ulimwengu huu, lakini Bwana aliniwezesha kuelewa. Nitarahisisha mambo ili uweze kuelewa. Katika kuzimu niliona kuwa moto haukuunguza mapepo, ndege wasio safi na wanyama wasio safi. Ulikuwa ukiunguza tu roho za wanadamu ambazo zilikuwa katika himaya hii ya mateso. Nilipoona maandishi haya langoni, nikasema, Bwana, nini maana ya maandishi haya? Bwana alisema, dhambi zote ambazo watu wanafanya duniani zinaainishwa katika magereza ya adhabu katika kuzimu. Chumba hiki unachokiona kimejengwa kwa ajili ya watu wanaosherehekea Krismasi. Nikasema, Bwana, watu husherehekea Krismasi kwa sababu ni siku yako ya kuzaliwa. Bwana alijibu, hiyo siyo sababu. Sherehe hii ilianzishwa na Shetani kupitia kanisa Katoliki la Kirumi. Na huyo pepo unayemuona anayeitwa Father Christmas ni roho chafu inayoushawishi ulimwengu. Yeye ni pepo. Kanisa hili ambalo lilikuja na Krismasi ni wawakilishi wa Shetani. Wameianzisha hii Krismasi. Bwana akasema, kulikuwa na miungu mingi nyakati za zamani. Mfalme alikuwa akiabudu mungu wa jua. Warumi walipokuja kwenye Ukristo, mfalme aliamua kuanzisha karamu kwa Wakristo. Mfalme alisema, kwa kuwa kuna sikukuu ya ushirika mtakatifu kukumbuka kifo na ufufuo wa Kristo, tunahitaji siku ya sherehe kwa lengo la kusherehekea mungu wa jua. Msukumo huu ulitoka kwa Shetani mwenyewe, ambaye alikuwa ameitisha mkutano ambao aliwaambia wakuu wa giza, kwa kuwa Wakristo wa ulimwengu hawana siku ambapo wanakumbuka na kusherehekea Bwana wao, na kwa kuwa kuishi katika uwepo wa Bwana wao kila siku ni sherehe ya Mungu wao, hebu tuje na siku ambapo tutauambia ulimwengu kuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa Kristo. Hii itakuwa siku ambayo ulimwengu wote na familia zote za ulimwengu zitanipa heshima. Ninataka siku ambapo ulimwengu wote utanisherehekea na kuniabudu, siku ambapo familia zote za dunia zitaniabudu na kunisherehekea. Wakati familia za dunia na wenyeji wa dunia watasherehekea siku hii, watawekewa alama na mfululizo wangu wa 666. Azimio hili la Shetani lilitekelezwa na Kanisa Katoliki la Roma, na watu wanaosherehekea Krismasi wamewekwa alama ya 666 kwa kuwa wanamwabudu Shetani. Nilimuona huyu pepo ambaye alikuwa Father Christmas mbele ya lango. Alikuwa akiziambia roho zilizolaaniwa katika mateso, furahini kwa kuwa huu ni ufalme wenu. Mmekubali pendekezo letu na mmefanya mapenzi yetu kwa zabuni. Hii ndiyo thawabu yenu. Mungu anatoa maagizo mahususi juu ya kutumia mazoea ya kipagani kumwabudu yeye, kitu halisi ambacho Krismasi hufanya. Angalia anachosema katika Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 30 hadi 32. Usiulize miungu yao ukisema, je, mataifa haya waliitumikiaje miungu yao? Mimi pia nitafanya vivyo hivyo. Usimwabudu Bwana Mungu wako kwa njia hiyo. Chochote nitakachokiamuru uwe mwangalifu kukifuata. Usiongeze na wala usiondoe kutoka kwake. Na niweke angalizo hapa kwamba wengine wasije wakadhani hii ni amri ya Agano la Kale ambayo haitumiki tena. Mtume Paulo anaweka hoja hiyo hiyo katika Wakorintho wa pili 6.
ambapo anahubiri ikiwa mila na mazoea ya kidini yasiyokuwa ya kibiblia yana nafasi yoyote katika ibada ya watu wa Mungu. Kuna ushirika gani kati ya haki na uasi au sheria? Na ushirika gani kati ya nuru